Kwa majina naitwa Allen Kumbukila, ni katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mbinga. Sisi kama chama cha mpira wa miguu tumepewa barua au kwa maana tumeletewa barua na mdhamini wa mashindano ambayo inahusu mashindano ya Kumekucha na Mama Mbinga Super Cup. Mashindano hayo yalikuwa na lengo ya kupinga mimba za utotoni, ubakaji, uzurulaji na wizi pamoja na kuinua vipaji vya michezo hususani hapa Mbinga. Na leo pia mdhamini wa mashindano hayo amekabidhi vifaa mbalimbali vikiwemo jezi kwa wadau au timu hizo ambazo ni shiriki katika mashindano hayo. Tulikuwa na kikao toka saa 7 mpaka sasa, muda huu kama saa 10, kwa maana ya semina elekezi pamoja kusomeana kanuni na mijadala kadha wa kadha. Lakini pia tumpongeze mdau wa mashindano haya ambaye ameanzisha au anataka kwenda kuianzisha hapo tarehe 14 ya mwezi wa 8 yenye malengo ya kuhamasisha vijana pia mimba za utotoni, ubakaji na kadha wa kadha. Nimpongeze kwa zawadi ambazo atakazozitoa, kwa maana ya mshindi wa kwanza atampa milioni 1, mshindi wa pili atapata 700,000 na mshindi wa tatu atapata 300,000. Pamoja na zawadi hizo pia kuna 100,000 ya mchezaji bora, 100,000 ya mfungaji bora, 100,000 ya kidedea bora pamoja na kikundi cha ushangiliaji. Yote hivyo mdhamini anavitoa kwa wahusika zaidi. Mwitikio ni mkubwa. Kwa mfano kama leo timu zote shiriki 16 zimejitokeza na wamepongeza vifaa kuviona kama jezi mbalimbali, jezi original, kwa kweli wamepongeza sana. Ila yangu naomba kwamba tunategemea kuanza mashindano tarehe 14, vilabu vijitokeze kwa wingi kuja kushangilia timu zao ili waweze kupata ushindi. Na rai ni waombe tu pia wadau mbalimbali wajitokeze kwa maana ya kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu. Uwanjani kutakuwa na kiingilio kidogo, kiingilio cha shilingi 1000 kwa kila mchezo, angalau hata vilabu viweze kupata kifuta jasho.
Nashukuru sana ndugu watangazaji. Kwa jina naitwa David Ndimbo, maarufu sana kwa Masinga, ni mwenyekiti wa chama cha waamuzi wilaya ya Mbinga. Mimi kimsingi nimeyapokea kwa furaha kubwa haya mashindano, kwa sababu sisi kama waamuzi tunahitaji sana watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuanzisha mashindano ili kuweza kuendeleza mpira wetu wa Mbinga. Kwanza nivipongeze vilabu vimejitokeza kwa wingi na mimi niwashukuru kwa moyo huo wa kujitokeza, lakini pia bado niendelee kusisitiza kwa wale wanaotaka kujifunza urefari, basi waje waonane na chama chetu cha mpira, chama cha mpira manake Fambi, na Fambi watawaleta kwetu kwenye chama cha waamuzi kwa ajili ya kufanya mafunzo ili waweze kutumia mashindano haya kama mafunzo kwao. Lakini wale wasimamizi wa michezo wanaitwa match commissioner, pia nao tunawahitaji waje kwenye chama chetu cha mpira cha Fambi, lakini pia Fambi watawaleta kwetu kwa ajili ya kufanya semina ndogo ndogo kwa ajili ya kusaidiana kusimamia haya mashindano. Ni mashindano makubwa ambayo yana jina kubwa kwa ajili ya kumwenzi mama. Kwanza tunalipokea kwamba ni kweli lawama nyingi wamepeleka kwa waamuzi, lakini sisi ndo tunajua nani mwamuzi nani sio mwamuzi, kwa sababu kuna mashindano mengine ambayo hayana hadhi kama haya mashindano haya, manake unaweza kumchukua tu mtu yeyote akasimamia pale wakamuita kuwa refari, lakini kumbe sisi tunamtambua yeye sio refari. Kwa sasa hivi manake tutawaleta marefari ambao wana taaluma yao, lakini wana mafunzo ya kutosha na kufanya michezo itaenda kwa amani kabisa kwa kusimamia sheria 17.
Kwa majina naitwa Andrew Paul Matambi, ni mwakilishi wa mfadhili au kwa maana mdhamini wa mashindano haya ambaye anatambulika kwa jina la Kumekucha na Mama Super Cup mwaka 2024 hapa wilayani Mbinga. Kimsingi tukio la leo kama wadhamini tulikuja kukabidhi vitendea kazi kwa vilabu na chama cha mpira wa miguu wilaya Mbinga pamoja na chama cha waamuzi wilaya Mbinga kwa maana Flati Mbinga. Kwa vilabu maana ni vitendea kazi kama jezi ambazo zitakwenda kutumika kwenye mashindano haya Kumekucha na Mama Super Cup mwaka 2024. Lakini lengo kubwa la mashindano haya ni kutoa nafasi kwa vijana kuweza kucheza mpira wa miguu na kupunguza baadhi ya matukio kwa vijana wetu, kwa sababu tunaamini uwepo wa mashindano haya itawasaidia vijana kuinua vipaji vyao, lakini pia kupata fursa, kwa sababu tunaamini kuna wadau mbalimbali watajitokeza kwenye kufuatia mashindano, na hususan sasa tunazungumza ni kipindi cha usajili kwenye baadhi ya ligi zetu hapa Tanzania. Tunazungumza ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, bado usajili unaendelea. Kwa inawezekana vilabu vingine vikaja vikaona vipaji hapo wakachukua wakaenda sehemu nyingine. Lakini pili, lengo la mashindano haya Ilikuwa ni kwa kutanisha vijana pamoja, kuikutanisha jamii pamoja, kwa sababu tunafahamu mpira wa miguu ni burudani. Kwa hiyo kwa lengo ni kuwakutanisha watu pamoja na kubadilishana mawazo. Lakini tatu, tumetumia jina la Kumekucha kwa Mama, tukiwa na maana kwamba tunathamini na tunatambua mchango mkubwa ambao umeonyeshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa heshima hiyo tu, kwa mchango mkubwa ambao umefanya, kwa sisi ni sehemu ambayo tunaunga juhudi, jitihada zake, mafanikio yake na kuendelea kupambana kadri ambavyo analiendesha taifa kwa uweledi mkubwa sana. Ndio maana tukaamua kumheshimisha mama yetu kwa kuita ligi hii kwamba Kumekucha na Mama mwaka 2024.
Kwanza kabisa ningeanza kwa kupongeza chama cha mpira Mbinga kwa kuona umuhimu wa wanamichezo kukutana pamoja na kujaribu kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine katika aspect mbalimbali za kimichezo, hususan mchezo wa football ni mchezo ambao unakutanisha watu wengi sana. Kwa hiyo kuanzishwa kwa hii ligi sisi tumefurahi kama wadau wa mpira, lakini pia kilichonifurahisha zaidi ni makubaliano ambayo yamefanyika leo kati ya vilabu vya mpira, chama cha mpira, lakini pia mwanzilishi wa ligi Kumekucha na Mama Super Cup hapa Mbinga. Binafsi nimefurahi na tutashiriki, tutaonyesha ushirikiano wa hali ya juu kwa sababu palikuwa na maoni ya watu mbalimbali, kama hivyo kuna malalamiko ya watu kuhusiana na waamuzi kama maligi mengine yanavyokuwa yanaanzishwa. Malalamiko kwa maamuzi ni kitu ambacho hakizuiliki, lakini tunafurahi kwa sababu ya umoja wetu tumeweza kuongelea hili swala kwa undani wake na kutafuta namna gani tunaweza tukalitatua hili swala. So tunategemea ligi yetu itakuwa bora ukilinganisha na ligi zingine ambazo zimewahi kuchezwa katika wilaya yetu ya Mbinga, na inatupelekea kupiga hatua moja ama nyingine ya kimichezo ndani ya wilaya yetu. Mimi ni mwakilishi wa timu ya chuo cha Natasha VTC College ambacho kinapatikana hapa hapa wilayani Mbinga. Siwezi nikasema siwezi na siwezi nikasema naweza, kwa sababu hii ni ligi na tunaamini kwenye ligi lazima kuwe kuna ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo naamini vilabu vingine maandalizi waliofanya na kilabu chetu sisi maandalizi ambayo tumefanya tunaweza tukawa the same, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitakuwa zinaamua nani yuko bora zaidi ya mwingine, nani dhaifu zaidi ya mwingine. Lakini kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini tutapata ushindi kutokana na maandalizi tuliyofanya. Tumesajili vizuri na tunajiweza kwa ujumla.
Kwanza niwapongeze waandaaji wa ligi. Kikubwa wamefanya kitu kikubwa sana katika wilaya yetu ya Mbinga, kwa sababu mimi naamini ligi yao itakuwa bora kutokana na zawadi ambazo wameziandaa. Kwa mimi nimehudhuria mkutano huu ambao ni utangulizi wa ufunguzi wa ligi yetu ya Kumekucha na Mama Super Cup 2024. Nimeona mwitikio mkubwa kwa timu, sijawahi kushuhudia mwitikio mkubwa kwa timu kama tulivyojitokeza leo. Tumejitokeza wengi sana wawakilishi wa timu, ni kitu ambacho kinaonekana kitakuwa offered katika mpira wetu wa Mbinga. Kingine ni the way ambavyo uongozi wa chama cha mpira wa miguu Mbinga umetupa maelekezo mazuri, chama cha waamuzi pia Flati kimetupa maelekezo ambayo yamekuwa mazuri kwa sisi viongozi wa vilabu. Pia kwa vilabu tumeitikia wito kwa kile ambacho wametuambia na maelekezo yao tumeyasikiliza, na pia ushauri kwa vilabu inabidi vifanye usajili, kwa sababu mimi naamini kupata ushindi katika mpira wa miguu lazima uwe na kikosi ambacho kimekuwa bora, na kikubwa kwa vilabu ni kusajili ili kuweza kushindana katika dakika 90 kwenye uwanja. Mimi binafsi kwenye klabu yangu ya Monster FC, sisi tumetoka kushiriki ligi pale Kitanda, ligi ya Palo Super Cup, na tulikuwa washindi watatu. Tulipambana sana, ni timu ambayo ina contain vijana. Kwa hiyo mimi bado naamini kwenye falsafa za vijana. Tumesajili vijana wale wale na kuongeza sehemu tu ambazo zilikuwa zimepelea kwenye ligi ile ambayo tumepita. Kwenye hili mimi nipongeze washiriki wote wa ligi hii, pia nipongeze nyinyi waandishi wa habari ambao mko bega kwa bega na sisi kuhakikisha kwa ligi hii itaenda kuwa bora na mashindano hayo yatavutia zaidi. Siwezi nikajitabiria 100% mimi naenda kuwa bingwa kwa sababu bado ligi haijaanza. Sijaona maandalizi ya wenzangu yamekuwa vipi, ila mimi binafsi ni na timu nzuri. Inawezekana kuna timu zingine zikawa ni nzuri zaidi yangu. Kwa hiyo kikubwa mimi nitakuwa naangalia kila mchezo ambao naenda kuucheza, kwangu mimi utakuwa ni kama finali, kuhitaji pointi 3 ili kusogea kwenye hatua inayofuata, especially kwenye robo, nusu pamoja na finali yenyewe. Hichi ndio kikubwa ambacho nimekipanga katika timu yangu.
Okay, kwa majina anaitwa Manfred Komba, ni mwakilishi kutoka timu ya Ukata ambayo iko Lundumato. Sisi kama wana Ukata tumepokea kwanza mashindano haya kwa bashasha kubwa, lakini vile vile tumepata maelekezo mazuri kutoka kwa viongozi wetu wa chama cha mpira Mbinga, lakini kwa upande wa maandalizi tumefanya maandalizi ya kutosha ambayo tunaamini kabisa kwamba tunaileta timu kutoka kijijini inafika mjini kushindana na watu wa mjini, na tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha tunachukua kombe hili.
Kwa majina naitwa Constantino Bernard Mahenge, ni mwalimu wa Bethlehem FC. Kwa leo tumetoka kwenye semina elekezi kwa ajili ya ligi inayoenda kwa ajili ya Mbinga na Mama. Maelezo yao yalikuwa ni mazuri. Kwa kikao cha awali ilikuwa ni semina kupata maelekezo sahihi kutokana na hii ligi inayoenda kuanza. Na maelekezo yao kusema ukweli yalikuwa mazuri, na kwa mujibu wa taratibu ya kimpira tumeyapokea na tunaenda kuyafanyia kazi. Timu yangu naiona kwenye ubingwa kutokana na maandalizi tuliyokuwa nayo na mwendelezo wa kikosi nilichokuwa nacho na ukubwa wa kikosi nilichokuwa nacho, kabisa naiona kwenye ubingwa.